Tupe habari.
Akawaambia, mimi Yesu nimepewa mamlaka yote
Nini? Nimefanya nini? Nini? Ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Haya, sikia, mimi na ndio duniani, mbinguni na wapi?
mbinguni, Na duniani.
Asante sana msomaji.
Nabii Muhammad hana nafasi mbinguni, Hana.
Hana mamlaka yoyote. Akakimbilia hapa kitabu kingine, namfuata alivyotembea mimi. Akaanza kusema ya kwamba eti aliyemroga Nabii Muhammad ni nani? Ati ni Myahudi. Yaani kumbe kwanza kabisa ameshakubali ya kwamba Muhammad alifanya namna gani?
Amerogwa,
Amerogwa. Wewe unafuata mtume amefanya nini? Kwa hiyo atakuokoa vipi?
alirogwa.
Alishindwa kujiokoa na uchawi.
Nani ametoka?
Msomaji wangu, hebu angalia sisi tumaini la watu wanaofuata Yesu.
Naam.
Mambo ya Walawi 23:23
23:23 Lawi.
inasemaje?
Hesabu mwalimu.
Inasema Hesabu 23:23. Pole msomaji.
Ni hesabu.
Hesabu 23:23 inasema, twende, hakika
Tuko kwa hesabu inasema. Hii mwalimu, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo
hapana uchawi juu ya Yakobo, wala
wala hapana uganga juu ya Israeli
hakuna mtumishi wa Mungu yeyote anayetishwa na uchawi wala kurogwa asipokuwa Muhammad peke yake.
wala kurogwa. Shindwa kwa jina la Yesu.
Unaona hii maneno haya, msomaji, najaribu kupita mapito yake.
Twende.
Kwanza kuna mengine hapa hata siwezi pita. Alikuwa anasema ya kwamba eti tumesoma riwaya ambazo ni za kupotosha ukweli.
Oh, Qurani.
Yaani kumbe hii Qur'ani ni riwaya za kupotosha ukweli.
Yaani Qurani ina riwaya za kupotosha, si Biblia.
Angalia sasa, yaani Muislamu leo amekataa kitabu chake, amesema ni riwaya ya kupotosha ukweli.
Anasema
Hata hiyo siendi huko, hiyo ni mpya, sijawahi sikia hiyo.
Hiyo ni mpya. Yaani tumeambiwa leo Qurani ina sehemu ya kupotosha watu pale.
Haya, tuende mbio, dakika 10 ni kidogo. Soma basi, rudia, rudia hiyo riwaya ya kupotosha watu.
Oh, turudie
Hiyo ni Qur'ani ama ni Biblia?
hii Qurani ya kupotosha watu.
Mwenyewe ndiye amesema.
Inasema
Rudia msomaji, inasemaje ikipotosha wao?
inasema mtume apasuliwa na kutolewa shetani, shetani.
Ehe, mtume nini nini? Umesoma kwa Biblia? Asili ya majini, soma hiyo.
Qurani hiyo
Asili ya majini, ukurasa wa 20.
akachanganyikiwa
Akakimbia, yani anaona tulitafuta mwokozi wa ulimwengu, sio mtu aliyerogwa.
Kabisa.
20, soma, inasemaje?
20. Mwalimu, ni bahati mbaya, bahati mbaya inasema ni mtume, wacha nianze tu, ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani, akamsilimisha shetani akawa Muislamu.
Teremka. Ni bahati mbaya, ndio, ndio. Sasa yeye akatuambia akawa Muislamu nani? Sasa yeye haya, hii inatisha, si mwokozi wa ulimwengu na amesilimisha shetani.
Si mwokozi wa ulimwengu, yamerogwa, ameamua sasa shetani awe mshiriki.
Unajua, sijaona mahali pa kupita kwa sababu mambo yake yote ilikuwa ya vituko. Akasema ya kwamba ati ulisoma Qur'ani 3:106 ati lakini hakukuwa na alama nyeusi kwa uso.
Ndio hii
Sasa mimi nashangaa hii alikuwa anasoma nini? Hii Qur'ani wewe mwenyewe uijui, ati hakuna alama nyeusi.
alama
Msomaji wako ndiye alikuuza. Wacha kuniangalia, sio mimi nilikufanyia kuwa Muislamu.
alimwambia
Soma.
mwalimu wapeleke polepole.
Yeye ndiye alisema hiyo.
Inasema na katika siku ambaye nyuso nyingine zitakuwa nyeupe na nyuso nyingine zitakuwa nyeusi.
Twende ya nini? Ehe, zitakuwa nini? Na zingine zitakuwa nini? Asikia hiyo maneno, hiyo sio mimi. Haya, asante mwalimu,
Na ngoja nimalize mwalimu.
maliza basi.
Inasema ama hawa ambao nyuso zao zitakuwa nyeusi wataambiwa, je, mlikufuru baada ya imani yenu?
Ndio, ndio, ndio. Ehe, fanyeni nini?
Basi onjeni, onjeni uchungu wa adhabu ya jehanamu.
Nini? Nini? Wa nini? Ya nini? Angalia sasa. Na ndio sababu mwalimu akatuambia hapa, wote wanaofuata nabii ambaye hana uokozi wanaenda jehanamu. Mwalimu, Alulu 18:18 hadithi.
Naam, Alul wal marjan.
Yesu Kristo pekee ndiye anayeweza kuokoa ulimwengu mzima, na ukimfuata umefuata Mwokozi, lakini ukifuata huyu unaenda wapi? 18:18.
Hadithi ya Ibn Abbas amesema Mtume S.A.W alisimama kati yetu akatuhutubia
Ndio hiyo, hiyo ni hadithi ya Bin Abbas. Amesema nini? Mtume Muhammad alikuwa anawaambia Waislamu, akawaambia nini?
na akasema, hakika yenu, yaani Waislamu, mtakusanywa mkiwa hamna Viatu,
Akasema hivi, hakika yenu watafanya nini? Namna gani? Kama mmewacha viatu nje, mmeingia msikitini tena mkiwa uchi.
mko uchi bila ya kuitaniwa, kama tulivyoanza umbo la kwanza la awali.
Ehe, ndio.
Na kiumbe cha kwanza kufishwa siku ya Kiyama ni Ibrahimu, na kwamba wataletwa watu wangu katika umma wangu,
Ni nani? Endelea. Na kwamba wataletwa watu waliokuwa wanasema Muhammad ni mwokozi wao, wakiwa nini?
watachukuliwa na kupelekwa upande wa kushoto
Wapi? Jahannam.
Jahanamu.
Naona sasa. Haya, msomaji wangu akakuja akakimbia akaanza kusema mambo ya wanafiki, sijui ilitoka wapi.
Naam, wanafiki,
Wacha tuangalie wanafiki ni nani, alafu nikupe mwokozi wa ulimwengu.
wanafiki,
Usiletange vitu kama hiyo mahali kuna walimu.
wanafiki.
Leta mafundisho, nani mwokozi wa ulimwengu? Qurani 9:107, wanafiki ni nani?
Inasema, inasema wanafiki, wanafiki.
Usilete hiyo hapa.
Na wako wanafiki wengine
Soma nini inatoka. Wako wanafiki wengine nini?
waliojenga
Misikiti.
misikiti.
Wanafiki wanajenga nini?
Hawakujenga kanisa.
Wanajenga nini?
Hii misikiti yote imejengwa na wanafiki.
Haya, mwokozi wa ulimwengu ni nani? Isaya 49:6. Tuteremke dakika 2 zinatosha.
Mwokozi wa ulimwengu ni nani?
Ni nani msomaji?
Inasema hivi mwalimu, inasema naam, asema hivi neno dogo sana, wewe kuwa mtumishi wangu
Inasemaje? Tupe. Asema hivi, neno dogo sana, wewe kuwa mtumishi wangu
ili kuziinua kabila za Yakobo
ili kuziinua kabila za Yakobo
na kuwarejesha watu wa Israeli waliohifadhiwa.
na kuwarejesha watu wa wapi?
Wa Israeli waliohifadhiwa.
Waliofanya nini? Alafu nini msomaji?
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, nuru ya mataifa mpaka Waarabu.
Na zaidi ya hayo ngapi? Hata wewe ukiwa wa mataifa Mungu anakuchukua. Mwalimu, asante.
Upate, upate, upate kuwa wokovu wangu hata miisho.
Ehe, nini? Kwa nini? Asante. Ya dunia.
Barikiwe.
Mwalimu, kuna kitu nimekumbuka kwa hiyo dakika moja. Akasema milango 12 wajamaliza wanafunzi 12 na watu wa Lodwar wanahubiri Yesu. Hebu tuende kitabu cha Luka.
Luka
Yeye hajaona Yesu alituma watu ulimwenguni.
10.
Luka 10:1. Hiyo siwezi acha kama sijatandaza hiyo. Kumbe ulikuwa hujaona hiyo.
Nzuri, nzuri.
Luka 10:1 inasemaje?
Inasema baada ya hayo Bwana, yaani Yesu, aliweka na wengine 70
Baada ya hayo Bwana wachana nao 12 uliona. Aliweka wengine wangapi?
wawili ulimwenguni.
Akatuma wapi? Ndio.
Barikiwe.
Tosha, imetosha. Basi ni zamu ya Waislamu. Waislamu walimu wao wanatetea hoja zao. Tunashukuru walimu wa Kristo kwa hoja hizo. Ni zamu ya Waislamu kutetea hoja zao. Basi karibuni mwalimu wa Kiislamu.
Muda una kwanza ama naanza kabisa? Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mada ya leo ilikuwa kati ya Nabii Muhammad na Bwana Yesu, nani anayefaidi kufuatwa na dunia nzima au watu wote au ulimwengu mzima, namna utakavyoelewa wewe. Lakini kwa mtu mwenye akili, nimerekodi pale, unaweza ingia kwenye YouTube uandike Burhan Dawa ukaangalie mwalimu alichokizungumza, alafu baadaye nikimaliza dakika 10 utashukuru kile nitakachozungumza, kwa sababu yeye alimwaga ugali, mimi namwaga mboga, tunalala njaa. Alianza kwa tuhuma ya kusema kwamba, nimeandika tu hoja zake mwalimu wa mwanzo mpaka wa mwisho. Akasema ya kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amerogwa, wala sina shida naye. Tatizo ni kwamba mtu anaporogwa ndio anaacha kuwa nabii au anaacha kufuatwa? Je, Wakristo, mtu aliyerogwa anafaa kufuatwa? Wakristo, nataka mnisikie, mtu aliyerogwa anafaa kufuatwa? Hafai kufuatwa, au sio? Mwalimu wangu, Kitabu cha Jehova Matatani ukurasa 36, anza.
Naam.
36 na 136.
Ndiyo, anza 148 kwanza.
148 nasema
Wakristo wote tumekubaliana aliyerogwa hafai kufua.
Kufuatwa.
Sikiliza hiyo, twende vitu.
Inasema ni panga kwa wale ambao kwamba wanachokoza kizazi kipya.
Inasemaje? Aha.
Inasema Yesu
Kwanza anza 47.
47, mwalimu wangu, inasema
Topic ya juu kabisa, anza taratibu. Ehe.
Inasema Yesu
Yesu mwenyewe Endelea.
alirogwa. Anacheka.
Endelea.
Inasema Yesu, siku moja Yesu,
Yesu. Hebu nisikilizeni, sikilizeni. Hii ni imani, kitabu kilichoandikwa na Pastor Elia. Anaamini katika imani hiyo na ametoa ushahidi. Anasema Yesu alifanya nini?
Yesu alirogwa.
Endelea.
Inazidi kusema siku moja Yesu alitembelewa na wachawi wawili
Sikilizeni vizuri. Siku moja Yesu alitembelewa na wachawi wawili wa Kiyahudi, jina lao Yane na Yambre.
wa Kiyahudi waitwao Yane na Yambre, Janes na Jambres.
Ehe. Asendelea.
Kiibrania ni Yohana na Yambres, wakiwa kama roho wa jadi
Ehe. Ehe. Wakiwa kama roho wa jadi. Endelea.
wakamroga Yesu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Wakristo, aliyerogwa anafaa kufuatwa. Takbir! Mimi niliwaambia mtashukuru, alianza yeye na mimi namalizia. Hii sio imani ya Kiislamu, ni Wakristo tu wenyewe wameandika, wanaamini Yesu alirogwa, lakini sisi tunawaambia hapana, hiyo ni uongo. Sisi Waislamu tunakataa Yesu hajarogwa, lakini Wakristo wanaamini Yesu alifanywa nini?
Alirogwa.
Na ni kina nani waliandika? Wakristo.
Wakristo.
Nenda 38, akasema Nabii Muhammad alikuwa na jini. Sikiliza andiko hivyo.
Ukurasa 38. Hey. Hii ni kizazi kipya mwalimu wangu.
Twende vitu baba.
38 nasema hivi mwalimu wangu.
Ndiyo.
Angejua. Inasema juu ama chini?
Inasema Juu ya kwanza niliweka tiki. 48 ni 48.
48 nasema hivi mwalimu wangu.
148.
Niko hapa mwalimu wangu, inasema Yesu Yesu alikuwa mchawi.
Yesu Endelea.
Ni kitabu chenu. Inazidi kusema Yesu Yesu Inasema ni kitabu cha Yehova Matatani, maendeleo ya maajabu.
Inua juu waonyeshe. Yesu Yesu.
Inasema Yesu Yesu alikuwa mchawi.
Yesu Yesu Endelea sasa.
Inazidi kusema waandishi wa Biblia
Waandishi wa Biblia na wanazuoni wa Biblia wa Kikristo
na wanazuoni wa Kikristo na wazuoni wa Kiyahudi
na wanazuoni wa Kiyahudi
wanafundisha kuwa Yesu
wanafundisha ya kwamba Yesu Kristo
ameingiwa na roho ya elimu akawa mchawi.
Rudia vizuri, umeruka kitu.
Inasema mwalimu wangu, akaingiwa na roho ya Elima
Ndiyo. Akaingiliwa na roho ya Elima Endelea.
akawa mchawi bingwa kwa muda mrefu.
Bingwa Akawa ni bingwa kwa muda mrefu. Kwa hivyo nyinyi mfuateni aliyerogana ambaye ni mchawi, sisi tunabaki na Muhammad wetu. Takbir!
Allahu Akbar.
Hatuna shida, kwani tunasumbuana. Na mimi nataka nikufundishe. Akasema kwamba Yesu ana mamlaka, ana mamlaka mbinguni na ana mamlaka duniani. Swali hujatufundisha nani aliyempatia Yesu mamlaka? Unaniangalia nisikuone huruma, mimi nakumaliza tu. Nani aliyempatia Yesu mamlaka? Nataka nikufundishe tena, na andiko hizi zote tunazosoma, ukurasa 147 chini soma, wanasema kimetoka kwa kitabu gani? Soma kabisa wajue watu kimetoka kwa kitabu gani. Ukurasa 147 soma, inatakiwa tusome kitabu gani?
Marko 3:20 hadi 30.
Ehe, Ndiyo, katika Biblia ya Kiafrika
Biblia Kiafrika, ukurasa wa 1749.
Nenda kasome Biblia ya Kiafrika, wameleta wenyewe na sisi tunasoma. Takbir!
Allahu Akbar.
Kwani sisi tuko na shida? Sisi hatuna shida. Akasema Yesu kapewa mamlaka. Nani alimpatia Yesu mamlaka? Ukurasa 149, nenda third part.
Inasema wanavyuoni wa Biblia
Wanavyuoni wa Biblia
na wasomi wa tarehe za Yesu
wanawasomi wa tarehe ya Yesu. Huyu hata tarehe ya Yesu hajui, anajua tarehe za Ellen G. White. Ya Yesu hana habari maskini. Endelea.
Inazidi kusema wanasema kuwa huyo mchawi Myahudi
Ndiyo. Wanasema ya kwamba huyo mchawi Myahudi
ametengeza mafundo tatu ya urogi.
Alitengeneza namba 3, nataka usome part 3. Ametengeneza Yesu
Yesu alirogwa mpaka Kinachotoka kwa Roho Mtakatifu
Akawa hajui kinachotoka kwa Roho Mtakatifu.
na kinachotoka kwa Shetani.
Takbir!
Allahu Akbar.
Sasa nyinyi mnatufundisha Yesu yupi? Qur'ani ndio tunawaambia kila siku wa Kristo. Hawa Sabato ni wafuasi wa Ellen G. White na ni wapinzani wa Yesu. Wanaompenda Yesu ni Waislamu. Mambo kama huwezi kupata kwenye Qur'ani. Qur'ani inasema huyo ni ghulaman zakia, mtoto tunayempenda, mtoto aliye wa maajabu, mtoto aliye na baraka tele. Akaendelea akasema ni maajabu kwamba Adamu alishindwa kumsilimisha shetani. Ni Nabii Muhammad pekee alimsilimisha shetani, shetani akawa nani? Muislamu. Ukurasa 136, naomba usome Sheikh Yesu mwenyewe alifanya kitu gani, shetani akawa katika dini gani. Leo mumeitisha mwiko na wapatia mpaka na chakula na sufuria.
36 Matendo ya Mitume.
Ndio
Kwa maana ndani yake yeye tunaishi.
136
Qurani niko 136 mwalimu wangu,
139 36.
niko 36.
Soma.
Inasema Yesu abatiza shetani.
Naam. Yesu amembatiza shetani akawa Muislamu ama Mkristo?
Inarudia ikisema, na wasikie tena vizuri, Yesu abatiza shetani akawa Mkristo,
Ndiyo. Ehe. Yesu akawa dini gani? Wakristo, haleluya. Kimya. Takbir. Kumbe shetani dini yake ni gani?
na akabatizwa na nani?
Yesu mwenyewe akawa Mkristo.
Mkristo.
Hii ndio iko wazi. Sisi hatubishani na nyinyi, sisi tunawapatia kile ambacho mkiitisha tunawapa. Hata kama mtakunja mkono mkasirike, shauri yenu, ukweli tunawapea. Sasa nakufundisheni nani nabii wa ulimwengu mzima. Hiyo nilikuwa nasalimia tu, sijaingia kwenye kitabu, nitakuja baadaye. Kuna hoja nyingi hapa na huku nyuma pia kuna hoja nyingi. Akasema kwamba ile iliyosomwa ya kwamba Nabii Muhammad ameingiwa shetani ni riwaya ya kupotosha. Kumbe unajua kweli ile ni riwaya ya kupotosha. Watu wanaotaka kupotosha watu ndio wanasema Nabii Muhammad kaingiwa na shetani. Wewe kwa imani yako njoo hapo tufundishe Yesu aliingiwa na shetani na Yesu alirogwa, na alirogwa na nani? Na shetani yupi aliyemwingia? Njoo utuambie. Ukibisha Biblia ya Kiafrika iko hapa na kufundisha dakika mbili nyingi. Qur'ani sura ya 7 aya 158. Angalia Qur'ani iko wazi. Tupate andiko moja tu nzuri kama hii ya kuonyesha kwamba na Yesu ni mtume kwa watu wote. Sisi tutamfuata Yesu, amepatiwa utume, tunamkubali, lakini kwa wana wa Israeli peke yao. Kama mlivyotulia hivyo. Iko wapi ile kelele yote? Hanas.
Alafu mwalimu wangu nimedhani ule mwalimu wa pili aliingia, nikadhani ndio barobaro.
Aliletwa mtu ambaye hayuko chochote. Nitampea dawa yake sasa hivi.
Sema, sema, ewe Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, enyi watu,
Ndio. Ewe Nabii Muhammad, harakisha. Enyi watu, hebu nione watu. Kama wewe sio jini inua mkono. Kama wewe ni jini weka mkono.
watu mkono juu kama unajua wewe ni mtu.
Nataka kuona watu majini, wekeni mkono chini. Wote hao majini wakiweka mkono chini majini. Wenyi watu, ndio, ndio,
Enyi watu, mapasta, enyi watu, hakika mimi Muhammad ni mtume kwa walimwengu
safi, wote.
wote.
Itoke andiko moja kama hiyo, Yesu kwa watu wote ama ulimwengu wote na kuwa Mkristo. Moja tu. Na huyu bwana akakuja kupandishwa, alikuwa hata hajajipanga maskini na kipara yake. Biblia inasemaje kuhusiana na huyo? Mika 1:16. Biblia haijakuacha wewe, si ulikuja na Ayubu?
Mwalimu wangu
Wewe ulikuja na Ayubu, ulikuwa unafikiri mimi sikusikii ukitudanganya.
Mika ngapi?
Hii ni yake ya haswa. 1:16 Mika.
Ni 1:16.
Mwenyekiti amemwonea huruma. Anasema huyu, anasema huyu tammaliza.
Mpaka anacheka.
Anasema huyu muache tu maskini, nimemwacha. Asante. Asante. Mwamokoa, wewe mzuri kweli. Bado muda wa maswali lakini.
Basi tunashukuru, tumeona walimu wametetea hoja zao. Sasa ni wakati wa maswali. Ni dakika 3 ya swali, alafu inajibiwa na dakika 5. Karibu mwalimu wa Kiislamu. Dakika 3 ni zako.
Harakisha baba, ungekuwa umeshakaa pale unapoteza muda kidogo. Anza na 15:24 kitabu cha Mathayo, alafu tunashuka chini taratibu, tunaweka swali, wanashindwa kujibu, tunawapeleka watu msikitini. Twende Tu.
15 24 inasema hivi mwalimu wangu.
Hii raha, ehe. Inasemaje?
24 inasema Inasema 24, mwalimu wangu anasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndiyo. Yesu akajibu akasema, sikutumwa naam, waliofanyeje? Ehe. Enda haraka haraka na andiko, wewe usijali.
Inazidi naye
Yesu alishajiweka wazi akasema yeye ametumwa kwa wana wa Israeli. Endelea.
inazidi kusema hivi mwalimu wangu, naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
Ehe. Naam. Ehe. Safi.
Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Asante. Kumbe Yesu anasema yeye kuwapatia elimu yake watu ambao sio wana wa Israeli, amewafananisha na mnyama gani? Kwa hivyo anayemfuata Yesu na sio Muisraeli ni nani?
Mbwa.
Sio mimi, ni Yesu. Sasa je, nyinyi mtakubali kuwa mbwa au mtaachana na hiyo imani mrudi kwa Nabii Muhammad? 13:23 kitabu cha Matendo ya Mitume. Harakisha baba, swali bado.
Niko hapo mwalimu wangu, Matendo ya Mitume 13
Hiyo ilikuwa salamu tu. Alafu sinarudi akishajibu, alafu ndo nikuje nijibu hiyo kipara yake. Ehe.
13 ngapi mwalimu wangu?
13:23 Matendo.
23 inasema hivi mwalimu wangu,
Bwana Paul rafiki yangu sana. Ehe.
katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wake mtu huyo Mungu,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi
yani kama kumbe ahadi ya Mungu Yesu kwa watu gani?
Israeli.
Hebu leo tuambieni Wakristo, Mungu anavunja ahadi yake ama Mungu ni muongo? Qur'ani sura ya 29:48 ama 48:29
48
ama 25:51, badilisha, ziko nyingi.
25 ngapi mwalimu wangu?
Fanya haraka mtoto, muda anakwenda.
Niko hapo 25 ngapi?
51 sura Furqan.
51 inasema hivi mwalimu wangu, na kama tungetaka
Ndiyo. Mungu anasema kama tungetaka.
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, lakini lakini tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa watu wote,
Safi. Lakini ndiyo kwa nani? Ndiyo. Swali yangu nataka andiko moja tu kwenye Biblia nzima. Yesu anaambiwa umetumwa kwa watu wote duniani.
Si una mamlaka wala mamlaka.
Sitaki wenye mwili, hata ng'ombe wana mwili.
wala mamlaka.
Sitaki sijui nani, sitaki. Nataka andiko wazi iliyokuwa katika Qur'ani ipatikane kwenye Biblia ya kwamba Yesu ametumwa kwa watu wote. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Anajibiwa. Walimu wa Kristo ndio hawa, wamesikia swali vizuri, basi ndio hiyo. Ni dakika 5.
Wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Rajiun. Hii ndio inaitwa kufilisika kabisa kabisa.
Kabisa. Yaani hakuna kitu.
Kwanza Yesu tuangalie mwenyewe. Mwalimu huko 17:2 Yohana, sikiza hiyo kwanza.
Nipo 17:2. Kumbe hajaiona hiyo. 17:2 Yohana. Hiyo ni ya kwanza, mpe zote.
Hiyo ni ya kwanza.
Inasema hivi, kitabu cha Yohana 17, kama vile ulivyompa mamlaka, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Ehe. Ulivyompa nini? Je, wenye nini? Wote ambao wako na mwili, inua mkono wako.
Haleluya!
We, maliza andiko.
Ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Wa milele. Yeye alisema nikimjibu na ninambatiza. Kuja hapa nikubatize. We.
Alafu amesema yeye hana mwili.
Yeye ndiye hana mwili. Kwa hivyo Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye nini?
Wenye mwili awape uzima wa milele.
Pia awape nini? Wa milele. Kwa hivyo Yesu ni wa nini?
Mwokozi wa watu wote wenye mwili.
Barikiwe. Sasa tunakuja kwa Yesu mchawi.
Yeye
Kuna kitabu hapa wanaficha kwa mfuko, wanaandikanga usiku kwa msikiti, alafu wanakuja wanaisomea hapa.
inapotea kwa mfuko, inaandikwa usiku. Vitabu hivyo kwa meza yote
Hivi vitabu vyote tuko nazo, hakuna yenye tunaficha.
ndio hizi.
Lakini hiyo yao hiyo wanakuja wanasoma siri zao na wanakimbia wanaenda wanaficha. Hata ukiwaomba hawawezi kukupa.
Alafu Yesu aliyerogwa walisema ni kitabu cha Marko 3:20.
Peleke pale.
Mwalimu, sikiza sasa.
Ndio hiyo sasa.
Yesu ambaye ni mrogi imeingia.
Sindano imeingia. Sindano imeingia. Bwana Yesu asifiwe.
We, sidanganyeni watu hapa.
Soma ndio hiyo, soma.
Mwalimu, Matendo ya Mitume.
Soma.
Mwalimu,
Matendo ya Mitume. Kwanza soma hiyo kitabu inaitwaje?
kwanza hili kitabu inaitwa kitabu cha Yehova Matatani.
Oh. Hii ndio matatani. Hii ndio wanadanganyia watu.
Stephen.
Hii ya mapita yenye unatudanganya naye hapo. Mwalimu, hiyo muda ni kidogo wewe.
Twende 13:6 inasema hivi.
13:6 Matendo.
Yehova matatani.
Hiyo hapo matatani.
13:6.
Nataka niwaonyeshe
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo,
Yesu mchawi ambaye anazungumziwa hapa, usikie vizuri.
wakaona mtu mmoja mchawi, mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake
Mtu ngapi? Anafanya nini? Maliza. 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 Sikiza jina lake.
Bari Yesu.
Ati sasa si Yesu Kristo, bali nani?
Bari Yesu ni Bari Yesu. Bari Yesu ni Yesu mchawi.
Ambaye ni nani? Sasa wanachukua hiyo ili wakuje waambie watu bali Yesu ndio mchawi. Shindwa kwa jina la Yesu.
Hata yeye mwenyewe mwisho akamalizia kusema ati yeye anaamini Yesu sio mchawi.
Sikiza nyingine, wakasema huyu Yesu alibatiza mpaka mchawi. Ati alifanya namna gani?
Alibatiza mpaka mchawi.
Sikiza kitabu cha Yohana, piga vitu. Yohana 4 anza na 2.
Yohana 4:2 ati Yesu alibatiza mchawi.
Sikiza hapo.
Hajaisoma hiyo. Inasema lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Lakini Yesu mwenyewe ndio shindwa kwa jina la Yesu. Mwalimu, Yesu hakubatiza hata huyo mchawi kabisa, totally.
Ndio. Hiyo ni Biblia.
Bali Yesu ni alifanya hiyo kazi. Mwalimu, twende kwa Mayunga.
Ndio.
Alikuwa nafikiri nilikuwa nalala huko.
Hiyo ni Qurani
Mayunga, Qurani Mayunga, ukurasa wa 702, piga paragrafu ya 4, kipengele cha P.
702. Niko hapo paragrafu ya 4. Paragrafu ya 4 kipengele cha P inasema kila mwanadamu anapozaliwa shetani
Soma haraka. Kabisa. Anafanya nini? Anafanya nini?
huingia katika mbavu zake kwa vidole vyake, isipokuwa Yesu, isipokuwa Yesu.
Kabisa. Kabisa. Nani? Nani? Yesu peke yake ndio shetani hakufanya namna gani?
Shetani hakuingia,
Lakini hao wanakuja wanadanganya wakisema ya kwamba Yesu ati alikuwa na shetani.
ati alikuwa na shetani.
Shindwa kwa jina la Yesu.
Hata Qurani hajasoma.
Mwalimu, angalia vitu.
Ndiyo.
Kitabu ni cha Mathayo, Matendo ya Mitume 13:46.
Matendo ya Mitume 13:46 Matendo inasema hivi, hajaiona hiyo.
Ndio hiyo amri.
Inasema hivi 13:46, Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakisema ilikuwa lazima, wakisema ilikuwa lazima.
Endelea, endelea, endelea mwalimu.
Asante sana, nataka tuweze kuingia. Sawa.
Okay. Bwana asifiwe. Katika mkutano huu unachungwa na sheria ya nchi. Sawa sawa. Kwa hivyo ukiwa hapa, hii mkutano unachungwa na sheria ya nchi, tuko hapa kihalali. Kitu kingine ningependa kusema, ile vitabu tunasoma, bora tu umeleta kitabu. Tulete kitabu halali. Sawa sawa. Kitabu halali ambayo kiko na publishing. Tuko pamoja? Ile vitabu yote tunasoma hapa, iwe ni ya Uislamu, iwe ni wa Kristo, lazima kuwe na publishing. Tunaweza kusema hii kitabu imesomwa hapa, hawa watu hawa wanaitangwa landmen, peke yao, kana kwamba sisi hatukusoma, wao walisoma. Tunaweza lalamika hii kitabu hatukijui, na tunalalamika, tunaandika barua hapa waangalie mwandishi, kwa sababu ikiwa hii kitabu kuna mtu anaweza nungunika ya kwamba kimesomwa kimakosa, iko na publishing. Tuko pamoja? Nani mwandishi, iliandikiwa wapi, iliprintiwa wapi? Lakini hii kitabu kingine hii haina publishing, kwa hivyo ni kitabu haramu. Hii ingine iko na publishing. Ile kitabu ni haramu kulingana na sheria ya nchi. Kwa hivyo tutafuta mwandishi ambaye tunaweza tafuta huyu mwandishi anapatikana wapi, tunung'unike kwake. Sawa sawa. Lakini ikiwa haina publishing inakuwa kitabu haramu. Kwa hivyo kama ndugu zangu mko na kitabu, hiyo ni ya Wakristo, hatukatai kitabu, lakini iwe na mfuatilio ya kulingana na sheria ya nchi. Si hapo imeeleweka? Asante.
Na mimi naomba kama Waislamu, naomba dakika moja niongezee jambo, kwa sababu kweli inalindwa na kila kitu na hakuna kitabu ambacho kinajiandika.
Basi
Mnasoma vitabu vya Mayunga, mnasoma vitabu vya Asili ya Majini, mnasoma vitabu vingi tu. Sisi hatujalalamika, Mnatoa na wengine hamjatuuliza kama tunaikubali ama hatuikubali. Mengine hapa mingi ni uchafu na hata hatukubaliani nayo, lakini kwa sababu imeandikwa na jina ya Kiislamu, sisi tukasema tutakuwa fair na sisi tumepata kitabu. Sikiliza, kama haina publisher ndio uniambie. Kitabu hiki kimeandikwa na waandishi wawili mahiri, Mchungaji Elia na mtumishi Stephen Murua. Wote wawili hawa ni wateule wa Mungu, kazi yao ni kueneza ujumbe wa kweli wa Mola wa wote. Wana taaluma ya teolojia, kama nakosea mtu aseme, wana taaluma ya teolojia, na imeandikwa mwaka wa 1992 mpaka mwaka imesemwa.
Publishing, publishing, publishing. Au hujui maana ya publishing hata wewe?
Naendelea kusoma. Boss,
Hajui maana ya publishing. Soma publishing yake, ilipublishiwa wapi?
sikiliza, sikiliza. Mimi niko na 2 degrees.
Hii.
Usiniambie sijaenda shule. Mimi ni journalist by professional. Sawa?
Publishing.
Naendelea. Imeandikwa mwaka wa 1992 na wachungaji hao waliobobea katika nchi ya Tanzania katika chini ya theolojia kuu jijini Dodoma, na imebarikiwa na Safina Publishers katika semina kuu iliyofanyika 1992 nchini Tanzania.
Aya, leta.
Hiyo angalia, angalia mpaka nakupatia uende nayo bure.
Imeandikwa kwa baba. Publishing.
Nakupatia, nenda ukaisome vizuri. Wacha nimalizane nayo.
Wacha kuogopa kitabu yao, unaogopa?
Haina tabu. Hata kitabu.
Tuko nazo nyingi,
Sasa ameanza oh, nini kitabu kitasomwa upende usipende.
usipende. Na hata mkichukua hii tuko nazo zingine kwa store.
Riverside. Hizi zinaitwa asili ya majini. Kwenye madrasa gani mshai kufundisha Waislamu? Mshai kuisikia? Mayunga ni mzee mmoja anakaa pale Kwale anakufa na sukari. Hapo mpaka sasa maskini ameandika hii kitabu kwa ajili ya kupatiwa dola 3,000 na Wakristo. Kaandika Qur'ani katafsiri uongo, kasema Muhammad karogwa. Mbona sisi hatulalamiki? Kuweni fair, kitabu kipo kisomwe. Nyinyi mmesema tulete vitabu vyote, hata sijaanza. Nina vitabu kwenye gari wallahi, nimewaonea huruma tu. Nitaleta pasta mkorofi kesho. Mtaumia hapa. Waislamu takbira, anza muda wangu.
Na
Anza muda wangu kwanza nimtengeneze huyu aliyetoka hapa.
Dakika ni 5 tuende katika mada zetu ya sala.
Aya, asante sana.
Kwanza mwalimu wangu Pasta leo amethibitisha hapa kwa kiwanja hii ya kwamba Yesu hajawahi batiza.
Naam. Takbir. Kumbe ubatizo ni haramu na wao bado wanabatizana.
Sio sisi, sio sisi mwalimu.
Tunauliza Biblia, wamelalamika na hiyo kitabu, funga kidogo, tutaifungua baadaye.
Sawa mwalimu wangu.
Twende kwenye Biblia Implemento, kitabu cha Yohana Mathayo 3:6 maelezo. Sikiliza Biblia inasemaje kuhusiana naye kubatizwa. Mimi nimeuliza swali ndogo tu, sitaki unipatie wewe wote wenye mwili na nini. Amekuja hapa akasema wewe wote wenye mwili, nani ako na mwili? Sikilizeni niwafundishe kitu moja, Kiswahili rahisi sana. Mtu akiwa hai anaitwa binadamu ama mtu. Akikufa akienda mochari ndio unafika unasema iko wapi mwili? Nyinyi mnaambua watu wenye mwili inueni mkono. Nyinyi uko hai unainuaje mkono? Wenye mwili wako mochari ndio mwili huko, hawaitwi tena jina.
Maiti ni sifa.
Wewe unaitwa binadamu, Mungu amekupatia jina. Twende vitu baba.
Maiti ni sifa.
Maiti ni sifa. Twende vitu.
Inasema ibada ya kutosa mwili majini
Ibada ya kutosa mwili majini ni
ni mfano wa utakaso
mfano wa utakaso
au kujitengeneza upya.
au kujitengeneza upya. Endelea.
Inazidi kusema ibada kama hiyo ilijulikana na kutendeka katika dini za kipagani.
Ibada hii ndiyo takbir.
Allahu Akbar,
Kumbe kubatizwa ni dini ya kikafiri, na hao wanabatizana wabatizani.
ya kikafiri na Kiyahudi wanabatiza, lakini Yesu hajabatiza.
Sasa tunaenda ukurasa 211. Soma baba. Leo hatusazi, tunawamaliza mpaka mwisho. Si ndo alianza katika mada, oh, majini Muhammad kaingiwa karogwa. Oh, ulianza mwenyewe.
Ukurasa,
Ungefundisha mada taratibu, utumie Qur'ani ambayo Waislamu wanaiamini na kukubali, utumie Biblia. Mimi ukiniahidi kesho tuseme wallahi na hapa kwa jina ya Mungu, uniambie tumie hii Biblia na hii Qur'ani, na yeye atumie hii Biblia na hii Qur'ani, kitabu kimoja kimoja, uone kama hataenda msikitini. Lakini lazima atafute vitabu vya vijanja ndio atetee Ukristo. Biblia mbona isijitetee? Mimi naweza nikatumia Qur'ani moja, nisifungue kitabu nyingine nifundishe hapa siku 7. Kama yeye mwanaume kesho akubali.
yani Biblia na Qur'ani
Anatembea na vitabu mpaka kwenye bag. Sisi tumekuja na moja tu, wamelalamika. Ah, hizi vitabu zote si ni zao. Yetu ni soma baba, ukurasa 211.
kamoja 11 kurasa 211 inasema
Ndio.
Tumsikie. Alafu huyu tunayemzungumzia ni mwanamke alianzisha SDA mwenyewe ndo anazungumza, Ellen G. White, na nitakupatia reference ya kitabu gani uende ukaisome. Sisomi vitu vyangu, au waandishi wamebobea, wanajua wanafanya nini. Twende vitu.
Inasema ni hatari kubwa.
Ndio. Ni hatari kubwa.
Inarudia ikisema ni hatari kubwa kusema Kristo
Ni hatari kubwa kusema Kristo Yesu, sio yeye, sio Yesu Yusto ama Yesu bandia, ni Kristo Yesu.
Tumeokolewa na Yesu Kristo.
Ni hatari kusema Yesu anaokoa. Endelea. Nani anasema maneno haya? Ni mimi. Endelea.
Sasa sikiza nyundo kwenye vichwa.
Sikiliza nani anayesema hivyo eh?
Dada Ellen G. White
Dada Ellen G. White ambaye ni nabii wake. Endelea.
inasema katika kitabu cha Christ Object,
Wale ambao wamesahau Ellen G. White ni yule tulimzungumza jana, ule kahaba. Endelea.
inasema katika kitabu chake cha Christ Object Lessons,
Katika kitabu chake hichi amesemaje?
inasema ukurasa wa 155
Umewekewa kila kitu wazi, ukurasa 255. Enda angalia kitabu hicho. Endelea.
anafundisha na kusema kuwa
Ellen G. White anafundisha na kusema ya kwamba Wakristo
Wakristo hawapaswi kamwe
hawapaswi kamwe kufundisha au kuhisi ya kwamba
kufundisha au kuhisi ya kwamba wameokolewa na Yesu Kristo.
takbir. Kumbe Yesu hafanyi nini?
Inarudia ikisema inasema ya kwamba wameokolewa na Yesu Kristo.
Endelea.
Inazidi kusema mwalimu wangu, hapana, hapana, hawaokolewa.
Hapana, hapana,
Inasema hawakuokolewa,
hawakuokolewa na Yesu wala Yesu.
wala Yesu hahusiki kubeba dhambi za Wakristo.
Takbir! Hakuna chochote cha hicho. Hii ni Ellen G. White, mwanzilishi wa Usabato. Ndio nikamwambia tangu jana, Wasabato ni Freemason ambao wanapinga Wakristo wengine. Mnakataa? Ndio hiyo kitabu.
Alafu mwalimu wangu wakasema hii kitabu ni ya Waislamu.
Mwalimu wangu, afadhali hata hii si ya Waislamu, hii ni ya
Kuna Muislamu anaitwa Pastor Elia na ate akasema mtumishi Stephen
hakuna. Nyinyi kama hamjui kusoma maandiko, Bwana Paul Maina, nilisahau ile andiko yako, nikusaidie nao nikuache. 1:16 Mika, mada imekwisha. Hawana andiko kwamba ni Yesu Kristo ametumwa kwa watu wote, hawana. Uislamu tumetoa, mada imekwisha. Watu wote kuanzia leo wamwamini Nabii Muhammad.
Muhammad.
Soma 1:16 Mika.
1:16 inasema mwalimu wangu inasema jifanyie upaa,
Tulia kwanza, aisikie. Biblia inakwambia Bwana Paul Maina, jifanyie kipara kama hiyo yako nzuri, ehe.
Imetosha,
jikate nywele zako kwa ajili ya watoto
Kata nywele zako kwa ajili ya watoto wadogo wajifurahishe nayo.
imetosha, imetosha, imetosha.
waliokufurahisha.
Sawa, sasa tunashukuru, tuko na dakika 8 tumalize maneno yote. Sasa ni zamu ya Wakristo kuuliza swali, Waislamu wajibu. Kuuliza ni dakika 3, kujibu ni dakika 5. Twende kazi.
Haya kabisa. Ukiona mada imeisha ya kwamba wanatafuta upaa, sasa Muhammad ameshindwa kuokoa, hii ni hatari kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu rahisi, hata siendi mambo mengi. Swali langu rahisi, 7:188 Qurani
7
188.
Aya 7:188.
Ndiyo,
Aya inasema hivi mwalimu,
ndiyo,
inasema sema, sina mamlaka ya kujipa nafuu.
sema sina mamlaka ya kujipa nafuu. Shika pale, atakuja malizia, anapenda kumaliza. Mathayo 19, Mathayo 28:18.
19 inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndiyo, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote wapi na wapi?
Mbinguni na duniani.
Swali langu rahisi, ili Muhammad aweze kuwa mwokozi wa ulimwengu, wapi andiko ana mamlaka hata ya Arabuni peke yake?
Wapi?
Dakika zangu zingali, usikimbie sana.
Bado hapo
Alafu akasema anatamani kunisalamia, kumbe kwa Waislamu hakuna watu wenye upaa. Hebu angalia mambo ya Walawi 12:40.
hapo sasa.
Hiyo tu ni kionjo, ni salamu, narudisha salamu. Kumbe hajawahi ona upaa, hata hakuna Muislamu ako na upaa.
Tuna hajaiona.
12:40. Tunasomanga hii vitu bwana. Inasema nini?
Mwalimu, Wacha tuione vitu.
Mwalimu, inasemaje? 12:40.
13:40 inasema kwamba nywele za mtu zimemtoka kichwani
13:40 ndio. Kwamba nywele za mtu zimemtoa kichwani mwake,
mwake, yeye ni mwenye upaa yu safi.
yeye ni mwenye upaa, ni msafi.
Kwa hivyo huyu yako msafi.
Haleluya!
Amen.
Hajaiona hiyo.
Haja.
Alafu akasema Yesu ni mwokozi wa Waisraeli. Sasa tumwambie Waisraeli ni nani kwa Qur'ani bwana? Hiyo Qur'ani ile nyingine.
Oh. Oh. Mayunga au ni
Ile ya
Baruani?
ile ya chini ya Sheikh Abdul Muhammad, ndio hiyo sasa hiyo.
Oh. Aya. Niambie hapo sasa.
Ni Qur'ani 2:40 na ngapi? 41.
2:41.
2:41. Chapa chini, muda wangu dakika 3 zimeisha.
Barikiwe.
Sawa.
Ngoja nitakusomea maelezo mengine Mtume Muhammad ana mamlaka. Wewe nenda. Hizo ni zangu.
Swali limeulizwa linajibiwa, na tunaomba kila mmoja aweze kuwa mtulivu. Tusitumie matusi, tusitumie maneno machafu, lakini tunaelimishana hapa. Ndio.
Mwambie mchungaji mapema, kwa sababu si uliambiwa ukimwaga ugali tunamwaga mboga.
Akifundisha safi tunafundisha safi.
Tukifundisha safi sisi tunafundisha safi zaidi. Wewe hujui tulimfundisha Jesuit Ndasha ambaye alikuwa ni wazimu kushinda. Wewe mwanafunzi wake utatuweza sisi? Sasa wewe pia bado tutakufundisha tu shule. Yeye pia anatafutanga mafansi hivyo, bila mafansi hawezi fanya kitu. Yesu, aya mamlaka ya Muhammad anataka. Tuende kwanza Qur'ani 56:9. Yaani swali yako rahisi sana. Alafu alisema ati mwenye upara ni msafi. Hatukatai ni msafi, lakini Waswahili walisema akili ni nini?
Nywele, akili.
Kwa hivyo hana nini? Sasa hata ukiwa msafi na una akili ina faida gani? Shida yaani Wakristo sio wachungaji sijui hawa think they don't reason. Twende.
Inasema Qur'ani Suratul Hashr, sio?
Iseme. Huyu mwingine huyu pastor wa kwanza huyu Emory ni mwanafunzi wa Ndasha huyu, anaongea kama Ndasha kabisa. Yaani wewe naye wampishana tu maneno mawili, lakini yani kelele zote, uongo zote amemkopi. Yaani ukimwangalia ni kama yeye amesimamishwa hapa. Mwanafunzi mbaya kweli, unamwacha Moredhi na vile ni mwalimu mzuri. Ungemkopi huyu ungekuwa uleti hii maneno. Twende.
Kama Jose Mourinho
Tangu lini Mayunga ikasomwa dakika 20 kama sio shamba? Twende.
kurudia Mayunga asubuhi mpaka jioni.
Kurudia Mayunga, hakuna andiko lingine. Soma haraka.
59 ngapi?
56, 59:6.
59:6 inasema hivi.
Alafu tuone kama Yesu pia kweli alikuwa na mamlaka, kwa sababu nilisoma hapa mwanzo andiko Yesu ameshindwa kupatia wana wawili wa ule mwanamke uzima wa milele. Pastor huko hakuguza kabisa, hakufika hata, alijua huko ni moto. Yesu hana amri, akaacha. Nikatoa andiko Yesu anasema mimi sina amri ya kufanya neno mwenyewe. Pastor hakuguza hapo, akatoroka. Nimetoa andiko nyingi mara ya kwanza, yote zimepo, anaenda kwa Muhammad kumtafutia.
Inasema na mali aliyokuletea Mwenyezi Mungu kwa mitume yake, hamkuendeshia farasi wala ngamia, lakini Mwenyezi
Isemaje? Lakini twende, Safi. Wala sawa, ufanyeje?
Mungu huwapa mamlaka mitume yake
Lakini Mwenyezi Mungu yeye huwapa mamlaka mitume yake
juu ya wowote awapendao,
juu ya wote wapendao. Sasa
kama alivyokupa hivi.
kama alivyokupa hivi. Je, mtume alipewa mamlaka hivi ipi?
Na Mwenyezi Mungu juu ya uwezo juu ya kila kitu.
Wa kila kitu. Qur'ani sura 21 109, nipigie mchuzi yake, nimeona kama hiyo tonge imewanyonga. Twende 107.
21:109 inasema mitume waliotangulia
Wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin.
illa rahmat, mitume waliotangulia
Twende sasa mamlaka yake. Mamlaka ya Mtume Muhammad inaenda wapi? Mitume waliotangulia kama Yesu, Musa, Ibrahim, kila mmoja
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
na tu peke yake sallallahu alayhi wasallam peke yake ndiye
Nabii Muhammad peke yake, peke yake ndiye aliyepewa uweza na utukufu wa kutumwa kwa watu wote.
wafanyeje? Wapi? Yesu.
Inasema Mayunga tafsiri yake katika maelezo yake
Soma ya Mayunga aliyekuwa nafikiria tutasoma. Yaani Waislamu vitabu zote tunawasomea.
inasema kwa neema za Mwenyezi Mungu kama alivyowapeleka mitume wote katika miji tofauti tofauti na kabila tofauti tofauti, katika zama za mwisho amempatia Nabii Muhammad mamlaka na fadhila ya utume juu ya ulimwengu wote.
Inasemaje? Safi. Sawa. Amemleta sallallahu alaihi wasallam juu Mbona hukusoma hii? Ulikuwa unasoma ingine.
Annas. Na amekuja na mwenyewe Mayunga inamtengeneza.
Inamtengeneza. Twende sasa katika kitabu ni cha Qur'ani.
Naam.
Sio Qur'ani. Amesema mamlaka 11:19. Yesu, je, mamlaka yake ni juu ya kila mtu? Aliambiwa juu ya wote wenye mwili. Uliambiwa ng'ombe ina mwili.
Mbuzi na mwili. Binadamu akifa ndo anaambiwa iko wapi mwili kule mochari, mnaenda kuchukua mwili.
Aliye hai anaitwa mtu au binadamu.
Akiye hai anaitwa mtu pia. Yesu, alafu tuende haraka kwa sababu ule kipara alisema ati Yesu alituma wengine 70 akawaambia sehemu ambayo atakayoenda. Twende haraka, dakika ni 2.
Ako na kipara na Yesu ana kipara. Inasema
Ala, pole pole.
na watu wengi Wayahudi. Ngapi?
Hebu nisomee Luka basi 13 10 25 rahisi.
13:25 Luka.
Harakisha, atakaposimama mwenye mlango.
Inafika nimesema, inasema hivi. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango,
Atakapo Yesu akisimama na kufunga mlango,
nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema,
Wakristo watakuja watasema nini?
Tufungulie Bwana Yesu.
Yesu tufungulie. Yesu ako huko ndani na Waislamu, alafu Wakristo wanaambia tufungulie. Kwa nini?
Yesu akajibu na kuambia, siwajui mtokako.
Nyinyi watu wa Lodwar mnatoka wapi? Mimi najua Waisraeli tu. Twende.
Ndipo mtakapoanza kusema
Ndipo Wakristo wataanza kumwambia Yesu na wanalia, wanasema tulikula.
na kulia, tulilia, tulikula na kunywa mbele yako,
Kwa nini? Wanasema tulikuwa tunakula na kunywa mbele yako, na tulikuwa tunafundisha njia zako.
na tulifundisha njia zetu. Na Yesu atasema, nawaambia, siwajui kabisa,
Yesu atawaangalia watu siwajui nyinyi bwana, mimi ni Waisraeli, ondokeni kwangu.
ondokeni kwangu nyinyi nyote mnaofanya udhalimu.
Uliambiwa ahadi ya Mungu ni kupeleka Yesu Israeli. Je, Mungu anavunja ahadi? Twende.
Ndipo kutakapoanza kulia na kusaga meno.
Na kusaga meno. Watu watasaga meno. Wakristo wenyewe mnafurahia, lakini huko mtasaga meno. Hao wanawadanganya tu, si mnajua tena. Lazima.
Basi imekwisha.
Asante sana.
Imekwisha.